Is to wait for the investigations.
Now, leaders in Taita Taveta are calling on the national government through Kenya Wildlife to include attacks by monkeys, baboons and snakes in the compensation program. Cabinet Secretary for Wildlife and Tourism Rebecca Miano says over 3 billion shillings have been allocated for the compensation program for 2 years, with Taita Taveta receiving 45 million shillings, where majority of them are those who lost their loved ones. Hezron Kimari now reports from Mwatate.
Well, at least a section of human-wildlife conflict victims here in Taita Taveta County who lost their loved one many years ago have now received something to say sorry from the government. This is during an event where the CS Wildlife and Tourism, Honorable Rebecca Miano, led the issuing out of checks, and now we'll be having time to hear their sentiments.
Hizo pesa ziwe enhanced kidogo kusudi zilingane na maisha ya sasa. Lakini tunaloomba sana ni lile suluhisho permanent la kudumu, tupate hiyo fence.
Kama bunge la kitaifa, wakati sherehe hii ikifika bungeni, tutarudi hapa tutoe maoni. Nyoka wanauma watu, nyoka wanaua watu. Ni kweli ama si kweli? Kwani mpaka uuliwe na ndovu ndio wewe umekufa? Nauliza, kifo cha nyoka ni sawasawa na kifo cha nyati ama ni tofauti?
Hii Tsavo East na Tsavo West, revenue inayotoka hapa igawanywe 50 kwa 50. Lakini mpaka sasa sisi wananchi wa Taita Taveta hatuelewi ni nini imekwamisha. Tungependa jambo hili lizungumziwe, lifuatiliwe na liweze kutekelezwa.
Nimesikia pesa ambazo tumepata kama wizara kwa hii mpango ya compensation ni zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka 2 ambayo imepita, na imeniwezesha kulipa fidia kuanzia mwaka 2014, 2015 mpaka saizi niko mwaka 2019, 2020 nikienda mbele. Hiyo ni kumaanisha kuna watu wameongoja zaidi ya mwaka 10 kupata hii fidia. Na kama serikali tunasema poleni sana.
Wakati huu tunatoka kwenda kwa wale wanaelewa hii maneno ya wanyama, na nimefurahi tumepiga hatua muhimu, na tunajua kwa miaka michache ijayo tutakuwa tumemaliza ile deni iko, na hata wale hawatalipwa leo tunajua tutafanya bidii ndio walipwe.
Well, as I've heard from the leaders, they are now calling upon the government to ensure they allocate more funds to ensure the electric fence in Taita Taveta County has been implemented, and also more casualties for human-wildlife conflict here in Taita Taveta County will be compensated. Reporting for KTN from Mwatate, I'm Hezron Kimari.
All right, thank you, Hezron, for that. Now that